Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Walillahi alhamdu wal minna, tumeweza kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatuna budi ayuha alahbabu alkiram ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuafikia tukaweza kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika ni wengi ambao tulikuwa tuko nao katika Ramadhani zilizopita. Ramadhani hii hatuko na wao, wako mbele ya haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waliotangulia mbele ya haki awarhamu, na sisi ambao tuliweza kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kufanya yaliyo itakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu alkiram, hakika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao ni wa kipekee. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusikiwa pale anapokuwa akipanda mimbar akisema amin, amin, amin. Alipoulizwa na masahaba, miongoni mwa mambo ambayo alitilia amin Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa na Jibril kwamba raghima anfu mri'in man adrakahu ramadhana wa lam yughfara lah, kwamba yule alifikiwa na Ramadhan apate kuangamia kwamba alifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan na hakuweza kusamehewa madhambi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin. Kwa hivyo ayuha alahbabu alkiram, kuna umuhimu tuweze kuzingatia kwamba sisi tuliopewa fursa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukafikiwa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wallahi ni neema kubwa. Tukiweza kuangalia ni wangapi ambao walitamani kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan lakini walitangulia mbele ya haki. Mimi na wewe ambao bado tumepewa fursa, wallahi hatukupewa fursa kwa ujanja wetu, bali ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama mmoja kati ya wale waliotangulia mbele haki watafufuliwa, wallahi watakwambia usipoteze sekunde moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kufanya khairat. Kwa hivyo ayuha alahbabu alkiram, najua kwamba tuishi katika zama za kwamba kila mmoja yuko katika bizi na maisha yake, bali subhanallah, mpaka watoto wadogo katika zama hizi wako bizi na maisha yao. Lakini jaribu kadri ya uwezo wako, unaitazama, jipangie katika siku yako, isipite ile siku kwa kuwa wewe umelala, umecheza, umefanya lahu. Jaribu ujipangie katika siku yako, uwe na adhkar ambazo utazisoma. Jaribu katika siku yako swala za faradhi uziswali kwa wakati. Jitahidi mpaka swali za sunna uziswali, tarawih, qiyamul layl, kusoma Qur'an. Bali hii kusoma Qur'an, ayuha alahbabu alkiram, wallahi ni huu mwezi ni mwezi wa Qur'an. Kwa hivyo lau kama wewe mwezi mzima itakupita bila wewe kuhitimisha msahafu mmoja, wallahi umepata hasara kubwa sana. Kwa hivyo tujipange walahbabu alkiram, tujipangie wakati katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku yako nzima isipite bila wewe ukaweza kufanya khairat, ili mwezi wa Ramadhani utakapoisha tuwe ni miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Nikimalizia ayuha alahbabu alkiram, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huu mwezi wa Ramadhan milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa. Hii ni dalili ya kutosha ya kwamba katika mwezi huu wa Ramadhan ni wingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yao na kuwaingiza peponi. Kwa hivyo wallahi ni fursa kwa kila ambaye ana nia ya kujibadilisha maisha yake, kila ambaye miaka za nyuma alikuwa anatamani yeye kutubia, kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi mwezi huu ni fursa kwako wewe kuweza kujibadilisha maisha yako na kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba ya kikweli, swali rakaa mbili, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika saum akusamehe madhambi yako iliyopita, ili uweze baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze uwe katika istiqama, na huenda ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho ukatangulia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa huna dhambi hata moja. Natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba video kama hii itaweza kukunufaisha ndugu yangu, basi na kama vile ilivyokufikia na ikaweza kukufaidisha, basi usiwe mchoyo wa kuishare video kama hii ili nao wenzako waweze kufaidika, na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, addalu ala alkhairi Kafailihi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuafikia katika mwezi mtukufu Ramadhan katika mambo ambayo itamridhisha na aweze kutukubalia tauba zetu. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye ataishare na kuforward video kama hii ajalie iwe ni katika mizani ya mema yake pamoja na wazazi wake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.